Bana, tumepata nafasi ya kupiga story na Baba Levo, B Levo, Ba Blue Chawa, mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akimsemea vizuri sana Diamond Platnumz. Lakini neno la kwanza ambalo Baba Levo, Blue Chawa, B Levo Ba ametuambia, amesema kwamba Diamond Platnumz sio mwanamuziki tu, ila ni shule, waleteni waje wajifunze na waelewe. Sasa Diamond Platnumz anawafundisha wasanii wengine jinsi ya kufanya. Of course ilikuwa ni moja kati ya show kubwa sana ya Diamond Platnumz ya Full Moon Party ambayo ilifanyika Zanzibar, huko ambako Wapemba wanapatikana. Watu wengi sana waliweza kujoin kwenye sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Kendwa Rock, ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanya maajabu haya.
Kushoto, kulia, nasema nini? Sura yake taratibu, kumsahau najaribu, sura yake adimu, siri yako karibu, si alonifanya yani nimtafute, lakini sasa nani akatekwa, nani alonifanya yani nitafute ila wala kujali daima. Zanzibar tampata wapi? Tupeleke kushoto.
Of course alikuwa ni maajabu mazito sana, maajabu makubwa sana, kwa sababu vibe ilikuwa ni kubwa ya kutosha, na tumepiga stories nyingi sana na B Levo Baba Levo fundi manyumba, ambaye ametuambia mambo mengi sana ambayo yanafuata kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Swali lingine ambalo tulimuuliza Baba Levo, tulizungumza naye kuhusiana na ukaribu wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu Rayvanny kaondoka kwenye record label ya WCB na ni mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa anafanya vizuri kipindi yuko WCB na bado ameendelea kufanya vizuri baada ya kuondoka pale, na sasa ana record label yake ambayo inafahamika kama Next Level. So tukatamani kufahamu jinsi ambavyo WCB pamoja na Rayvanny walivyoachana, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize aliweza kuondoka pale, kulikuwa kuna bifu za hapa na pale, na zile bifu tumeziona zimeendelea mpaka leo hii, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. So tulipomuona Rayvanny yupo karibu na Diamond Platnumz, watu wengi wakawa wanatamani jinsi ambavyo Rayvanny ameondoka pale. Je, ameondoka kwa ugomvi au ni msanii ambaye alirudi kuomba msamaha? Kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo yanaonekana ya Diamond Platnumz akiwa na Rayvanny, wana hang up pamoja, wanafanya vitu pamoja, ni moja kati ya jambo ambalo wengi walikuwa wanatamani kufahamu kipi haswa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny. Je, Rayvanny ni msanii huru? Na yeye mwenyewe aliweza kutuambia hivyo kupitia Insta story yake. So tukapiga stories nyingi zaidi na B Levo Ba fundi manyumba, ambaye hapa amezungumza kuhusiana na ukaribu wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na akasema kuna watu ambao walikuwa wanamuingiza chaka, yani ni kama kuna watu ambao walikuwa wanamshawishi Rayvanny atengeneze hiyo bifu akiwa na Diamond Platnumz, ambapo haikuwa hivyo kama vile ambavyo Rayvanny ameamua kufanya. So Baba Levo amesema kwamba Rayvanny ameshtuka, na ameshtuka kwa sababu ametumia akili na kuona kwamba Diamond Platnumz ni mwalimu wake, yani ni msanii ambaye ni mkubwa na ni msanii ambaye amefanya vizuri sana na anaendelea kufanya vizuri sana. Ukitizama show ambayo ameifanya huko Zanzibar kwenye Full Moon Party, ni moja kati ya show ambayo imeweza kuweka historia nyingine, historia kubwa sana, historia ambayo kwa Diamond Platnumz anazidi kuweka zile rekodi ambazo mara nyingi huwa anaziweka. So ni moja kati ya kitu ambacho Baba Levo ameweza kusema kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa ni mwalimu, yani sio mwanamuziki tu, ni mwalimu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kujifunza waende pale WCB wakajifunze kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz Simba. Na kiukweli mapokezi ya Diamond Platnumz kama uliyafuatilia kupitia Bongo Touch hapa, uliweza kuona jinsi ambavyo aliweza kupokelewa huko Zanzibar, lakini pia uliona jinsi ambavyo vibe la watu wa Zanzibar, jinsi ambavyo waliweza kulionyesha kwa Diamond Platnumz. Sasa in case ulimiss show yake ya Full Moon Party, basi tizame hapa, alafu then niambie kwenye sehemu ya comment kile ambacho umekiona wewe, kwa sababu Baba Levo kashasema Diamond Platnumz sio mwanamuziki tu bali ni mwalimu. So watu waende wajifunze mengi zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau.
Is the party more activated yet? Are you sure? If you're ready to party with me, let me see you put your hand in the sky and take it down and put it up. Down. You, chin, you, chin, you, chin. What's that? Tungi limezidi, tuzime muziki. Magufuli Kiembe